Basi ndugu zangu, tukae tukasikie neno la siku ya leo ambalo ni neno lenye kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Basi neno la leo linatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, ambaye hajasikia ni Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amina. Amina.
Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni zizi, na wewe ambaye ni mtu uliyelala katika giza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina. Mchungaji samani.
Aha. Biblia inasema
Umekosea kidogo. Inabidi nikurudishe kidogo.
Wapi tena?
Kuanzia pale amini amini. Atasoma kwa msaada wa Mungu.
Amina.
Yesu alimwambia, amini amini,
Amini amini,
amwambieni
au anawaambia awambieni,
yeye aliyeingia mlangoni
Amina.
Katika zizi la kondoo,
Katika zizi la kondoo,
lakini akwea
Akweapo
penginepo, huyo ni muvini, ni mwivini,
Huyo ni Ni mwivi,
naye ni Mnyang'anyi.
mnyang'anyi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi unajua ndugu zangu, macho hayana kinga.
Amina.
Na ulimi hauna mwisho.
Amina.
Tazama sasa, Bwana anawaambia. Yesu akawaambia, amini amini, wewe umwaminie nani?
Yesu.
Yesu. Je, nani amwaminie Yesu kati ya nyinyi hapa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua katika maisha tunajifunza uongo katika kuamini jambo ambalo ni la sahihi.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Basi ndugu zangu, neno la leo linasema amini umwaminie asiyeonekana, na Yesu ndiye wa kumwamini. Mimi mwanzo kipindi naanza kusali,
Amina.
nilikuwa siamini haya mambo, wakiniambia nakataa, lakini wakati huu naamini.
Amina. Amina sana.
Na ninashukuru sana ambao na nikienenda katika mapenzi ya Mungu na kusoma Biblia, mkinikosoa ndio na mimi nafurahi.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina sana.
Basi ndugu zangu, tusimame, simame tuabudu kidogo, ndio tufike mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo.
Amina.
Ni wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba ni wewe, ni wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba ni wewe, ni wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mwana Mungu uketie kwenye kiti cha enzi, tazama Bwana, tumeweza kuona neno lako ya siku ya leo ambalo Bwana unasema ya kwamba aminiye mimi niombaye ndio naweze kuwa mamlaka.
Ona. Kitu inasababisha
Bwana, tunabudi Bwana, tazama kwa wakati wako huu tunashukuru kwa mapenzi yako mema, umekuwa nasi na unasema ya kwamba amini amini niwaambieni, amini ambieni, nami nawaambieni ninyi wote asiyeingia katika lango la kondoo. Nami Bwana naona ya kwamba wewe ndiye mfariji wa wafariji, nawe Bwana tunaona ya kwamba wewe ndiye mkuu wa wakuu. Tazama Bwana umekuwa nasi, tazama Bwana umekuwa nasi, nasi Bwana tuna budi kukushukuru kwa mapenzi yako mema. Endelea kuwa nasi, endelea kutamalaki, endelea kutulinda, endelea kuwa nasi Bwana. Nasi Bwana tunapoenda kusema asante kwa sababu wewe umetulinda, kwa sababu wewe umetupigania. Nasi Bwana tunasema asante ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Basi tushiriki sala ya Bwana. Wakati huo ndio tuliofika mwisho wa ibada yetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, kama nasi usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
utusamehe makosa yetu tunavyokosea,
Basi ndugu zangu wapendwa, wakati huo ndio tumefika mwisho wa ibada yetu. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na milele. Amen. Basi uenende na imani ya Bwana.
Mshukuru Mungu.
Barikiwe sana, barikiwe sana, sana.
Barikiwe sana
Karibu tena katika ibada nyingine.
Asante sana mtumishi.
Karibu sana na karibuni sana nyumbani.
Amina sana.
Karibuni sana. Karibuni sana, karibuni.